Kwa majina yangu naitwa Pastor Ken Odima of CHRISCO Malaba. And I want to appreciate for everybody who is watching us from far. And we thank God so much because I know somebody is listening to us somewhere. And we are really blessed. We are blessed to see that you are watching us from far. And I want to be a blessing to you this morning as a CHRISCO in this town of Malaba. And I know things will never remain the same because we are here and we are not despising this small beginning. Tomorrow or next year or next month or next day, you'll see us on TV because we are not doing it because of ourselves, but we are doing it because of the grace of God. So by God's grace, we are able to reach where we are today by God's grace. And I know God will do it for us in a great way. And this is not just by our ability, it's not by our mind, and because God is on our side, things is going to be the way God wishes things to be. And I trust God that this morning, as we share with you this word, this word will be a blessing to you, and it will be also a blessing to this church called CHRISCO in Malaba. And I know God will touch you in every place that you are getting us in the name of Jesus Christ. We bless the name of Jesus. We give God all the glory because you are preparing to listen to us, not only just because we are a small beginning, but because God has given us a word, a word of revelation to you this morning. And this word is going to change your mind, it's going to change your life, it's going to change your family, it's going to transfer you to become a better person in the kingdom of God. And God is going to use you to be a somebody in his kingdom in Jesus' name. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. So, as we are beginning today, I know God is with us in Jesus' name. So today I want to share with you, people of God, a word from the book, and it's going to be a blessing to you. Can we open our Bibles as we share together the word of God? Amen. Praise the Lord. Let me open with you the Bible, and I pray that God will bless us and God will make us hear his word. And all the people are coming, God bless you so much. Can you welcome somebody and say, welcome somebody in Jesus' name? Thank you, Mama. Thank you, daughter, for coming. God bless you so much. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. I want us to share in the book of Psalms chapter number 69, a small verse from the verse 16. From verse 16. Psalms chapter number 69, from verse 16. But we are sharing with you verse number 16. This is the sharing from the man of God called David. And David was sharing to us, encouraging us in somehow. Go ahead.
Zaburi mlango ukiwa ni wa 69 mstari wa 16, Biblia inasema, E Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema.
Mungu akubariki.
Kwa kadiri ya rehema zako unielekee,
Unielekee. Endelea.
wala usinifiche uso wako.
That's verse 17.
Mimi mtumishi wako,
Mimi mtumishi wako,
maana mimi nimo taabuni.
Mimi niko taabuni.
Unijibu upesi.
Verse 18.
Uikaribie nafsi yangu, uikomboe, kwa sababu ya adui zangu
Uikomboe.
Unifidie. Praise the Lord.
Amen.
Daudi aligundua katika maisha yake ya kwamba kuna vitu ambayo vilihitaji aende mbele za Mungu ajue we are doing these things by grace, not by might nor by any power. And that's why anasema kwamba ee Mungu unijibu, maana fadhili zako ni njema. The way God responds to you is not the way man will respond to you. When you call somebody, maybe somebody can respond to you in another way. But in God, when you call God, God is able to respond and make things to be right. Bwana asifiwe sana. Yale ambayo yanaonekana kuwa magumu kwako, Mungu kwa sababu unamuita na kwa sababu unajua kwamba yeye ni Mungu wa fadhili na unajua yeye anakomboanga watu kwa shida, maana yeye anaweza kukukomboa katika hali ngumu ambayo uko ndani. Daudi alijua kwamba ako katika status ambayo maadui wamemzingira all the corners, na akajua kwamba hakuna mtu atakayeweza kumkomboa na kumsaidia katika ile status zake zenye ako ndani, ila ni Mungu peke yake. Akamwambia Mungu, nisaidie, unitoe katika hii hali ambayo inayonisukuma. Kwa hivyo nataka nikutie habari today ya kwamba hakuna mtu anayeweza kukutoa katika hali ngumu kama sio Mungu ambaye tunayemtumikia siku ya leo. Maana hiyo ndio tambulizo ama Daudi aligundua. David discovered that any man, any person who is in trouble, somebody who is able to save him from the trouble is God. Ndio akaanza kuandika maandiko haya, akasema, I am your servant, I know, yes, but there is something that I'm passing through as a servant of God. Ninajua hata wewe saa hii unapitia ugumu fulani. Ninajua kwamba saa hii wewe pia unapitia hali ambayo inakubana. Hata wewe kama unanisikiliza kule nje, unanisikiliza kwa YouTube, unanisikiliza kwa Facebook, nataka nikutie habari kwamba Mungu anasaidia mtu wake kwa sababu anajua ya kwamba kuna troubles ambayo yeye anapitia. Last Sunday nilikuwa nazungumzia about the wilderness. Na nikasema most of the servants of God, they are passing through wilderness. And that's why David here he is discovering that he is passing through the wilderness. Na wilderness hii ambayo David anasema kwamba God, I need you to deliver me. Because actually marafiki wanaweza ficha uso wao wasiweze kukusaidia na wale wasiweze kuandamana na wewe katika problem ambayo una undergo. Bali Biblia inasema kwamba David akamwambia Mungu, usiwahi ficha uso wako. Mimi ni mtumishi wako. I am your servant. Hata kama kuna vitu ambavyo vimenibana, hata kama kuna vitu ambavyo vimenifinyilia, please deliver me. Please assist me. Please stand with me. Please save me. Na hapa inamaanisha, praise the Lord. Verse 18 nasema ukaribie nafsi yangu uikomboe. Sometime wakati mwingine when we are in troubles, we think that God is very far from us. We think that God has forgotten about us. He's not even willing to hear us. But I want to encourage you that God is able and well able to listen to you. If although you are in a problem, but God is able to listen to you when you cry. Praise the Lord. Verse number 21.
Mstari
Mstari wa 21.
Mstari wa 21 anasema, wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa ni kiu wakaninywesha siki.
Praise the Lord. Biblia inasema kwamba walipokuwa niko na kiu, niko na trouble. People are there, brethren, to feed you what is not yours. And that's why when you are in trouble, sometimes people come Mtu ambaye ni msali. Watakunywesha kitu ambacho ni kibaya, watakunywesha kitu ambacho haina matokeo mazuri. Ni vizuri kama wewe umeokoka, wapendwa, tafuta mtu aliye na malisho bora, malisho ambayo atakayokuelekeza kuweza kupata vitu ambavyo vinaitwa vitu vizuri. Ndio maana mtu aliyeokoka anahitaji kuwa na uhusiano wa karibu sana na watu ambao wameokoka ili waweze kukusaidia kujua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, unaelekezwa vizuri. Bwana asifiwe. Lakini ukielekezwa na watu, because kuna marafiki ambayo leo hawawezi wakakulisha chakula kilicho sawa, watakulisha kilicho chakula ambacho ni kibovu, kile kimeoza, kile ambacho wao wamepitia na wakawa na madhara, pia wanataka ukule ile chakula. Ndio maana wapendwa, ni vizuri kumkimbilia Bwana kwa maisha yako, awe kimbilio lako, hautaibika. Bwana asifiwe. Can you read the Psalms 71 verse number 1? Ndio maana kila wakati Mkristo ambaye angependa kukua katika vitu vya kiungu, ni lazima sharti lake ajue ya kwamba mtu anaweza kukimbiliwa na kuendewa, si wa pastor, si church elder, si mtu yoyote, because hawa pia wako na ulemavu wao. Mtu ambaye unaweza kimbilia na uwe na future ndani ya maisha yako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Huyo ndiye anaweza kupatia future yako ya kesho. Maana anasema kwamba wakati hali imekuwa ngumu, mara nyingi tunakimbilia mawaganga, tunakimbilia watu ambaye wanakufa kesho. Nataka nikwambie kuna mtu ambaye anaweza kupatia future yako ya kesho. Ukishamkimbilia anaweza kukusaidia wakati wa hali ngumu. Maana huyo mtu ambaye anapitia hali ngumu, huyo ndiye unaweza pitia, lakini ujue ya kwamba Yesu yuko kukutetea na kukusaidia katika jina la Yesu. Psalms chapter 71 verse number 1.
Zaburi mlango wa 71 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Daudi alikimbilia mtu ambaye hawezi maibisha. Wapendwa, kuna vitu ambaye wanadamu wanaweza fika mahali wakakuaibisha. They can promise you some promises. Wakwambie, brother, I will stand with you. Brother, in your wedding time, I will stand with you. I will give you a suit. I will give you something. Na inafika siku hiyo hana. Yeah? Inafika siku hiyo yeye mwenyewe ana shughuli zake. Unapata kwamba you become disappointed. But to Jesus Christ, He will never disappoint you. He will never leave you. He stay with you all forever. Atakusaidia. Na ndio maana verse 14 of Psalm 69 verse 14. Wakati umezama, kuna watu wanachekanga. Wanasema hako kameisha. That one, it's over. That pastor, that man of God, that preacher, that whatever, whatever, imeisha. Let me tell you, there is a God in heaven. There is Papa in heaven who will never leave me. Nizame katika matope, nizame katika shida, nizame katika situation. He will never leave me. Praise the Lord. So pigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Are you there? Psalm 69 and verse number 14.
Mstari wa 14 unasema, uniponye kwa kunitoa matopeni,
Uniponye kwa kunitoa matopeni.
wala usiniache nikazama.
Hallelujah. Praise the Lord. Wakati mwingine wanadamu wanaweza kukuacha ukazama. Wanadamu wanaweza kuacha ukaangamia. Wanadamu wanaweza kuacha ukapotea. Lakini Mungu anasema ya kwamba, Daudi anasema, Bwana usiniache nikazama. Wapendwa, kuna wakati mwingine hali inaweza fanya uonekane unazama. Hali inaweza kufanya wakati mwingine uonekana kwamba hauna mtu wa kukushikilia mkono. Hali inaweza kufanya hata uonekane kwamba hauna baba wa kushikilia wewe mkono, lakini Mungu anakushikilia mkono wakati unazama katika mahali.
Amen. Amen.
Ako baba, ako Shikilia wakati wa hali ngumu. Wapendwa, unajua leo you are somebody listening to me, maybe on YouTube or Facebook or whatever, let me assure you ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukushikilia na asikuachilie mpaka akusimamishe, akushike mkono na aendelee kufanya mazuri ndani ya maisha yako, aendelee kufungua milango hata kama wanadamu wamefunga, katika jina la Yesu. Unajua kuna watu hata saa hii wanakuombea mabaya. Kuna watu wanazungumza wakisema hata kakufe tu, hautakufa ndugu, hautakufa dada. Mungu bado anakushikilia mpaka hakikisha kwamba umesimama. Unajua wanadamu hawatakii wengine maendeleo yao. Wanadamu ni wa ajabu. Hata unapoanza kuinuka kidogo, mtu anakuangalia sema, I wish he knew. Hatujawahi succeed in this family. Hatujawahi panda ndege. Hatujawahi fanya hii, na naye anatokea wapi? Kuna watu hata wakutakii usimame katika maisha yako. Na ndio nakwambia Mungu hawezi kuturuhusu tuzame katika matope yoyote, tuzame katika shida yoyote ambayo iko mbele yetu. Hawezi kutuacha. There is a verse here, I think in 2 Corinthians, chapter number 10, verse 9, somewhere there. Maybe let me open for you. 1 Corinthians, huh? 1 Corinthians chapter number 10, yeah. And verse number 9, verse 13, yeah, verse 13. Can you read there? Verse 13. That's why I want to assure you ya kwamba hakuna matope yatakayotuzamisha ndani Mungu asipotuokoa ndani.
First Corinthians chapter
1 Corinthians chapter number 10, chapter 10 and verse number 13. Je, jaribu lolote halitakupata lenye isipokuwa la kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Endelea.
Mstari wa 13 tunasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Mizamo iko wapendwa, mitelezo iko wapendwa, temptations are there, yes, lakini Mungu hatatuacha tupitwe na hiyo jaribio. Ndio maana Mungu anasema, anamwambia, anamtia Daudi mtumishi wake, anasema ijapokuwa utazama katika kuzamasho fulani, sitakuacha uzame mpaka uishi. And that's why when you pass through the wilderness, the wilderness is just a training ground. You just pass through the wilderness, but the wilderness will never swallow you. Bwana asifiwe. Hata Yesu alipopita katika ile wilderness, haikummeza. Wilderness ilimkaribisha, ikamalizana na yeye na akawa released, akaenda zake. Praise the Lord. Don't mind about the wilderness ambayo unapitia leo, maana ni ya kupita ndani, inakuprepare for tomorrow in the name of Jesus. So Biblia inasema kwamba hakuna jaribio litakalo kupata linaloweza kukupita zaidi, lila ni la kawaida. Hata Daudi alipitia, hata Pastor Ken amepitia, si la kawaida. Kitu cha kawaida, it's just a common thing. Today it is for me, tomorrow it is for you. Tunaelewa vizuri? Leo ni ya kwangu, kesho ni ya mwingine. Sasa wewe ambao unacheka wakati mtu anapitia magumu yake, usicheke ndugu, maana ni daraja tu. Hiyo ni daraja, kesho utapitia, mimi pia nitapitia. Maana yake ni kwamba daraja hizi ziko kwa sababu ya sisi kupitia. So Daudi akasema, Bwana usiniache nikazama.
Maana ni kwamba wakati mwanadamu anaonekana nazama, anaonaga kama Mungu hayuko karibu kumwokoa. Anaonaga Mungu, God, maybe God is very far from me. Mungu hatanisikia, mimi Mungu ataniwacha nizame nimalizike. Hapana, Mungu anakujua kuliko vile wewe unajijua. Angalia vile anaambia Jeremiah. In Jeremiah chapter number 1 verse number 5. Anamwambia Jeremiah, wewe ni mjinga kabisa. Nilikujua hata kabla mama yako hajapata hiyo. Na nikakujua vizuri ya kwamba you'll be my servant. What you are passing through here, Jeremiah, it is just a common thing. Ni kitu cha kawaida. Ni kitu wengine wamepitia. Ni kitu kingine ambayo hata pasa yako amepitia. Don't mind about it. Leo nakushauri ya kwamba unayepitia magumu haya, Mungu ako pamoja na wewe, akusaidie katika jina vizuri. Amekaa chonjo kabisa, nataka kujua ni kwa sababu ya nini? When you read the book of Jeremiah chapter number 1 verse number 5, utakuta Jeremiah analalamika, anamwambia Mungu, unajua mimi I cannot be your servant. You know my status. You know what I'm passing through. Me, mama, I'm just a young man from the poorest family. Na Mungu anamwambia you are a foolish person. Hata kuna watu ambao wamekuwa maskini kuliko hapo. Wamekuwa young than you, but I have used them. You see, the trouble sometimes makes us to feel. Mashida saa zingine inatufanya tunajikuta ni kwamba tunasahau ya kwamba Mungu yuko upande wetu kutusaidia. So tunang'ang'ana. Tunang'ang'ana juu chini. Na ndio maana tunalia machozi mengi sana. By then kama kuna mtu ambaye ana maajabu ni Mungu. Mungu anatuachanga tunalia. Tukishamaliza anamaliza anaanza kutupanguza machozi. I don't know if you have realized that. Bwana asifiwe. Let me look at that. Is this the Psalms or where? Mungu anaweka chupa kwa hiyo kilio yako. Alafu anapima. Sijui kama nitapata. Psalms. Yeah. Psalms 50, 55. 56. Yeah, 56. Verse number 8. Wakati unalia, usifikiri kwamba Mungu haangalii. God is just watching over you. Anaangalia anasema, hey, mimi najua hivi vitu viko na vitamsababisha anitafute. Unajua kilio kingine kinafanyanga, you pray a dangerous prayer. Unamwambia Mungu, mimi sasa mahali nimefika ni wewe tu. Na ndio maana anapima anasema, na hata machozi yenyewe imefika robo. Baba yake alilia ikafika nusu. Bwana asifiwe sana. Anasema baba yake alilia mpaka ikafika nusu, na yeye ameanza kulia tu ndio imefika quarter. Zaendeleko kidogo. God is watching over you. Mungu anakutazama namna hivi. Wapendwa, hakuna siku Mungu atakuacha ufe kwa shida hiyo ambayo unapitia. Lazima atatuma mtu atakaye kusaidia. Atatuma mtu atakayesimama na wewe akupanguse machozi, akwambie ndugu, don't worry. Bwana asifiwe. Psalms 56 and verse number 8.
Mstari wa 8 unasema, umesahau kutanga tanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Huhesabu kutangatanga kwangu, huyatia machozi yangu katika chupa yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi walikuwa na ile chupa ya mnyonyo ya mtoto? Sijui kama nyinyi mmeshawahi tumia hiyo mnyonyo ya mtoto. Hiyo chupa ya mnyonyo ya mtoto iko na namba. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Kuna mtoto amepewa anyonye number 1 mpaka number 2. Usipitishe hapo. Ukipitisha hapo atafura tumbo. Mungu ana chupa yake, ameandika numbers. Amesema Pastor Ken, Umelia, umefikisha number 2, bado hujafika number 3. Go ahead. And he'll never leave you. Hata kuacha shetani akupite na kujaribu zaidi ya majaribu yako. Atakwambia chezea tu hapo. Unalia, unalia. Mungu umefanya mimi nakaa maskini. Mimi sina gari. Mungu anasema endelea tu. Kidogo kidogo anakupatia kabaskili. Unaweza kuendesha kabaskili ukilialia. Mungu anasema endelea tu. Umefikisha 3, anasema basi endelea. Unalia, Mungu, baskili yangu inaisha hewa. Anakupeleka kwa pikipiki. Anapima tu wewe. Hakuna siku mwanadamu anawahi pitia majaribio na abaki ndani ya majaribio. Hakuna siku mwanadamu ataishi kwa shida forever. Hata wewe sasa ambaye hauna biashara, Mungu anafungua njia ya biashara juu yako. Wewe ambaye hauna mume leo, Mungu anafungua mlango wa mume leo. Wewe ambaye hauna pesa, Mungu anafungua mlango ya pesa. Bwana asifiwe sana. It is possible. Ni kitu tu kadogo unapitia ndani. Wapendwa, pitia tu ndani. Mungu ana njia ya baraka katika maisha yako. And you'll never be the same. Things are going to change immediately in the name of Jesus. I prophesy to you in the name of Jesus. When my eyes are open, you are not going to remain the same in the name of Jesus. Hata kama wengine waliteseka, sio wewe utateseka milele. Mungu ana njia ya kukutoa kwa hiyo mateso. That's why when you read this book of Psalms here, let me show you. Let me show you a verse here in Psalms. Psalms 30, 34 and verse number 19. Pasheria Kando Boshaya. Just read that. Read that verse.
Mstari wa 19 unasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Bwana atamtoa katika hiyo mateso one day. One time utakuwa na celebration unasema, nimemuona, nimeona, nimemuona, nimeuona, nimeuona wokovu wa Bwana. Leo unalia, leo unaomboleza, leo unakaa ukiweka mkono hapa. There is a time, there is a day you will gonna celebrate in the presence of God and say, I have seen the hand of God in the name of Jesus Christ. I have seen the hand of God. Iko siku na si mbali kutoka hapa. Ndio maana Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atawaokoa nayo yote. Hamtabakia hata na moja. Kuna siku watu watasema hakika huyu mtu mahali Mungu amemtoa na mahali Mungu amemfikisha ni mkono wa Bwana umekuwa juu yake. Ni kwa sababu ndugu wapendwa, umepitia hali ngumu hiyo, lakini Mungu ana mambo mazuri juu yako. Watu wanashangaa, sometimes unalia, lakini Mungu kwa sababu yuko pale anapima tu machozi yako, anawekelea chupa. Anasema hata kama umelia for a long time, anawekelea chupa. Hiyo chupa siku na siku itajaa. Iko siku hiyo chupa itajaa. Iko siku hiyo chupa Mungu atasema enough is enough. Iko siku Mungu atasema it is enough, you have cried enough. I'm rewarding you. I am giving you. Hata leo saa hii, Bwana asifiwe. Hata saa hii mtu akikuonyesha, kuna juzi jana nilikuwa naongea na one of our ministers in this town. Akiniambia, brother, brother, the problem that we are undergoing as servants of God, sometimes we have small, small things, issues, the small, small issues ambayo inatusumbua. We don't have finance, we don't have whatever, whatever. I want to tell you, time is coming. God is able to provide. God is able to make a way for your life. Mbona unawacha mabosi wanaenda? Hallelujah. Praise the Lord. You see, and that's why Biblia inasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi. They are too much. And sometimes unaweza kufikiria kwamba you are just Ndio peke yako unapitia hii ugumu wa mambo. Wapendwa, si wewe peke yako. Kuna watu wanapitia magumu zaidi ya yako, lakini Mungu ako pamoja na wao, anawatetea katika jina la Yesu. Sasa kuna siku Mungu atakwambia, enough is enough, my son, celebrate now in the name of Jesus Christ. There is a time of celebration is coming and not from far from now. Utaanza kusherehekea, utaanza kusema nimeona baraka za Bwana. Sometimes kuna vitu vigumu sana unapitia mpaka hata nikikuangalia na kuhurumia, lakini Mungu kwa sababu ni Mungu anaenda kufungua njia. God is going to open a door for you. Unajua kuna wakati unaangalia unafikiria kwamba hali hii nitakaa nayo milele. Hakuna hali ambayo utakaa nayo milele. Hali ina wakati wake. Hata ukiangalia kuna watumishi wa Mungu kama wakina Ayubu walipitia for a season, na baada ya kupitia Mungu akawatoa katika hiyo hali, na sasa leo wanasherekea. We have a testimony of our brother Ayub ambaye anasema I have seen the hand of God, nimeona mkono wa Bwana, kwa sababu yale aliyopitia yalikuwepo, lakini Mungu hakumruhusu yamzamishe katika matope. Alimtoa akamwambia, mimi nataka uendelee kutumika. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Usipitie madogo madogo haya ukaanza kufikiria kwamba Mungu amekusahau na uanze kudivert mawazo yako na kwenda kwa shetani na uanze kwa mganga. By then, kama kuna watu ambao ninawaambia ni watu wanapoteza watu, ni waganga. Mwenyewe anakuambia anakupea dawa ya mafanikio na hata kiatu hana. Sasa sijui kwani yeye mbona asifanikiwe yeye ya kwanza? Na maana kwa sababu macho yetu yamefungwa, ndio maana tunatangaza, tunasema ya kwamba God is on our side, and today tunakuwa discouraged kwa sababu ya yale ambayo tunapitia. Tunaanza kufikiria kwamba Mungu ametuacha. Mungu hajawahi kuacha mtu wake katika jina la Yesu. So David aliomba maombi akifikiria ni kana kwamba Mungu atamwacha. Aliomba maombi akifikiria Mungu amekaa mbali na yeye, lakini Mungu alikuwa karibu naye kila wakati. Hakuna siku Mungu ametupa mtumishi wake. Hakuna siku Mungu amemwacha mtumishi wake. Hakuna siku Mungu amesema mtumishi wangu kaa mbali na mimi. Praise the Lord. Read Psalms 39 and verse number 4. Hii ni maombi ya Daudi. Daudi anasema Bwana, nionyeshe mwisho wangu, my future. Verse number 4.
Zaburi 39 mstari wa 4 inasema, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu
Mstari wa 4. Bwana nijulishe. Nijulishe mwisho wangu. Yaani nijipange.
ni kiasi gani.
Bwana asifiwe. Bwana Daudi anamwambia Bwana, kwa sababu kila ambacho napitia nionyeshe siku za mwisho wangu, nijipange. Hakuna haja nifike wakati ule wa kwenda kama sijajipanga. You see, that's a message for you today. Then let me tell you, usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Usianze kuwa na wasiwasi ya kwamba Mungu utakufa mapema. Daudi anasema Bwana, nionyeshe, nionyeshe nitakufa lini, nionyeshe mwisho wangu umekaribia wapi, nianze kujipanga. Kama ni watoto wangu nianze kuwagawa mashamba, kwa sababu alijua ya kwamba maybe Mungu amemwacha atakufa mapema. Let me tell you, Mungu hata kuruhusu kufe mapema mpaka utimilize mapenzi ya Mungu katika dunia hii, katika jina la Yesu. Ndio tunakataa premature death in the name of Jesus Christ, kwa jina la Yesu.
So sema amen kwa nguvu. Kifo ya mapema kataa kwa jina la Yesu. Hata kama umefikisha miaka 60, ukiona hali inakuja ambayo mwambie sikiliza, mimi sikufi mapema, bado nataka nisponsor hiyo kanisa, bado nataka nikae kwa hiyo kanisa, bado nataka nihubiri kwa hiyo kanisa, bado nataka nifanye mapenzi ya Mungu kwa hiyo kanisa, sikufi mapema kwa jina la Yesu. Daudi akakawa na kawasiwasi. Sema Bwana, nionyeshe, maana naona dalili si mzuri. Maana naona ni kama kugojeka na gojeka hii malaria, ninaweza kufa very soon. Nionyeshe future yangu, nionyeshe mwisho. Mungu akamwambia Daudi ya kwamba Daudi, lazima ubadilishe maneno yako, confession yako badilisha. Na Daudi akasema nitakuwaje, nitabadilishaje? Wapendwa, kama kuna kitu lazima mtumishi wa Mungu uelewe ni kubadilisha mazungumzo yako na Mungu yabadilike kwa jina la Yesu. Yeah? Mwambie Bwana, ninabadilisha maneno yangu yawe maneno ya baraka, yawe maneno ambayo yataleta uzima katika jina la Yesu. Because sometimes we speak the words of failure. Tunazungumza maneno ya mwanguko, ya maneno ambayo haitusaidii, maneno ambayo inafanya maisha yetu yanakuwa na shaka ndani ya maisha yetu. If you look yourself and say, ai, nitatoboa, nitaendelea. Na kuna watu ambaye pia wanatumikanga kwa hiyo design. Yeah? Wanatumikanga kwa hiyo design. Wanakuja na kuambia, "He? Ati wewe pia umeokoka?" Alafu anakuja tu kule, ati Okwara. Are you sure umeokoka? Nipe basi moja. Unaanza kusema, pastor alitufundisha lakini sikuandika. Unaona? Bwana asifiwe sana. So which means anakuja discouraging you. Lakini hapa Biblia inasema kwamba when we speak, let us speak the words of victory, sio the words of failure. Angalia David mwenyewe anaanza kuzungumza mambo ya failure, mambo ya kushindwa. Lakini Mungu anatuambia kwamba tuzungumze maneno ambayo yatakuwa na ushindi wetu. Look at this. Matthew chapter number 18. Acha niangalie inasemaje. Matthew. Matthew, where? Let me look at it. Acha niangalie. Kuna kitabu kinaitwa Proverbs hii pia. Naweza kuangalia hapa. Proverbs before Matthew. Matthew 18. Proverbs 18, yeah. Proverbs 18. Proverbs 18 verse number 20, 21 and also 22. 22 achana nayo. 22 tutaongelea tukiwa na mkutano wa kina dada na kina ndugu. Tutaongelea verse 22 so much. But let's just look at it. 20, 21. Aha. Hii ni Daudi, maana atashiba. Haya maneno yanakushibishanga roho yako, yanakaa ndani, yanafanya mambo yanazunguka ndani ya maisha yako. You just look at yourself and say, I know I'm a failure. Verse number 20. Tumbo la mtu hujazwa matendo ya kinywa chake, kushiba uzao wa mdomo wake. Endelea.
Methali 18 mstari wa 20 inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Mstari wa 20. Ya midomo yake. Endelea verse 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Sasa ukizungumza failure, then you'll fail. Wapendwa, wakati unaanzisha biashara, unasema hii biashara na mali nimeweka hapa, I don't think kama hii biashara itafanya, na kuambia itaanguka, kwa sababu umeshaweka matunda. Lakini kama unasema hata kama Okwara alianzisha akaanguka, mimi Oboto, mimi naanzisha na haitaanguka kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie, kuna watu walianzisha hapo omena ikaoza, Lakini wewe anzisha yako na useme ya kwamba yangu haitaoza, itasimama kwa jina la Yesu. Watu watanunua. Bwana asifiwe. Watu watanunua. Na ni kwa sababu ya nini? Maneno ya kinywa chako. Usianze kuquote failure, failure, kuanguka. Yaani mimi najua Daudi mwenyewe akasema, Bwana niandikie, nionyeshe mwisho wangu. Nimefika wapi? Nianze kujipanga. Ndio maana vita vingi vikamwendea. Saul anampiga vita, nani wanampiga vita, nani anampiga vita, kwa sababu yeye mwenyewe alitangaza na akasema ya kwamba Bwana nionyeshe mwisho wangu, nianze kujipanga. So wakati kinywa chako kimejaa maneno kama haya, utapata ya kwamba yatakusumbua. Sijui kama mtu anaweza soma hiyo. Proverbs chapter number 12 verse 14. Usiongelea habari ya failure ndani ya maisha yako, hata kama hali imekuwa ngumu, hata kama school fees hakuna, usisema watoto wangu hawatasoma. Watasoma tu kwa jina la Yesu.
Mithali 12 mstari ukiwa ni wa 14, Biblia inasema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake.
Atarudishiwa na Mungu kwa matendo yake mwenyewe. Yaani maana yake atapewa kila alichoungama, atarudishiwa hiyo hiyo. Unaelewa? Bwana asifiwe. So usisemenge ya kwamba mimi naona watoto wangu hawataajiriwa, mimi naona hii serikali iko na confusion mingi, sidhani kama tutapata kazi. Hata kama hawatatupatia kazi, Mungu ata create kazi kwa njia yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Inawezekana. Inawezekana. Sasa usione kwamba mambo ambayo yanatendeka yanatendeka kwa sababu wewe ambaye by then if you read the book of Romans chapter number 8 verse 28, utakuta kwamba God, sitaki kusema yeye yangu ambayo sijaona. Romans chapter number 8 verse 28. Romans chapter number 8 and verse 28.
Mstari wa Biblia inasema
28 hata mpaka 29.
nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Look at that. Mungu anasema katika mambo yote. Maana yake ni kwamba hata katika hiyo hukumu. Aendelea.
Na wale wampendao.
Na wale wampendao.
Katika kuwapatia mema, yaani
katika kuwapatia mema.
Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Angalia, Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya kazi na wale ambaye wanaelewa ya kwamba hata kama anapitia hapa hivi, Mungu yuko pamoja na mimi bado. Endelea verse 19 hiyo.
29.
29.
Maana wale aliowajua tangu asili,
aliwajua tangu wapi? Mwanzo.
Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Bwana asifiwe. Afananishwe na mfano wa mwana wake. Yesu alipitia magumu wapendwa. Yesu alipitia uzito. Yesu alipitia yale ambayo wapendwa tuliangalia tukasema hii ni ngumu kwetu. Na Yesu anasema tutafananishwa na mwana wake ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alipitia magumu, lakini baadaye yeye ni zaidi ya mshindi. Hata leo tunaziungama kwamba Kristo ni zaidi ya mshindi, na ushindi ambaye ako nao sisi pia tuko zaidi ya washindi. Don't discourage. Don't feel discouraged. Hata kama hakuna ugali na omena kwa nyumba yako. Don't feel discouraged. Hata kama ulisoma na mtu na anaendesha Prado, don't be discouraged. Mungu anajua why. He will give you. Atakupatia even the best ambaye haitakusumbua. Ha? Ndio maana Mungu anajua hata yale ambayo Unapitia leo, Mungu anajaribu kuangalia na kujua jinsi atakayoitengeneza iwe ya baraka kwako. Ndio maana anasema.